Tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Mashabiki wetu mnaona jinsi ambavyo wamehamasika na tumekwisha teka nchi kwa staili yetu ya ushangiliaji ile, na tunaifanya tu hiyo bwana. Hata nyinyi ujeni kitu kizuri unaweza ukakiiga bwana, siku tulikuwa tunafanya, unakumbuka? Kwa hiyo ile staili ni nzuri sana, mtu yoyote anaweza kuifanya. Tunapiga alafu, au sio? Kwa hiyo tunaendelea nayo na tunaendelea kuifanyia mazoezi kwa wingi zaidi, ili siku ya tarehe 12 pale basi inshallah tuiendeleze. Na maandalizi mengine yote kama klabu tumeyakamilisha. Kama mnavyofahamu, mchezo wa Simba na Yanga unakuwa na mambo mengi kimaandalizi. Hawa watatamba, hawa watatamba, lakini mwisho wa siku sisi tumeiandaa timu yetu kupambana ndani ya dakika 90 kupata ushindi. Kwa hiyo hatutatumia ile dhana ile ya kusema kwamba tutapata ushindi kwa namna yoyote ile. Sisi tutapata ushindi kwa namna ya maandalizi tuliyoyaandaa, kwa kikosi kilivyoandaliwa na dakika 90 zitakazochezwa uwanjani pale. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya zile dakika 90 za uwanjani na maandalizi tuliowapa wachezaji wetu mpaka kufikia siku hiyo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kusiwe na majeruhi kwa pande zote. Sisi tuendelee kuwa imara na wenzetu waendelee kuwa imara, ili siku hiyo tupange vikosi vizuri, watu waende wakapate burudani nzuri ya mpira, na hatimaye mwisho wa dakika 90 basi atakayekuwa amestahili kushinda atakuwa ameshinda kwenye mchezo huo. Na tunaamini kwamba sisi kwa maandalizi tuliyoyafanya, basi tunaamini ndani ya dakika 90 tutaondoka na pointi 3 kama ambavyo tumekuwa na dhamira ya kuchukua pointi 3 katika kila mchezo, ili tuweze kulichukua taji hili la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambalo tumelikosa kwa kipindi kirefu, sasa lirejee nyumbani.